Ule ndio muda wanaume wanageukaga wanyama. Ule ndio muda wengi wanakosa huruma. Maana kiukweli ukimlelea bikra atakulaza na upwiru kila siku. Jose aligoma kutoka katikati ya mapaja yangu kabisa. Nilitoa hadi machozi yaniache. Yule kaka akagoma kabisa, yani hakunisikiliza. Hivi Jose, kweli si ulisema hatufanyi lakini tunafanya? Jose utaniuzi na nitakuchukia. Sawa, nichukie tu. Mwanaume alidhamiria kweli kweli kuniingiza kwenye ulimwengu wa dhambi. Kijana akaanza kupambana kuzamisha mshedede wake ili kuvunja ngome yangu. Na mimi nikaanza kupambana hapo, tunapalangana kitandani. Jose akagoma kabisa kutoka kwenye mapaja yangu. Yaani ilikuwa kosa kubwa kumruhusu kuingia hapo. Nilipambana, lakini mwisho nilianza kuishiwa nguvu. Nikachukia kabisa, ikawa vita. Lakini kijana bado alikaza, miguu ikakosa nguvu. Mwanaume ni mwanaume tu. Kijana akaufikia utamu. Nikasikia kitu kinagusa juu ya mashavu yangu. Hapo ndipo nikapata nguvu mpya ya kupambana. Nikapambana, lakini wapi. Nilikuja kusikia tu shwa, mzee kipara yuko ndani. I say, nilipiga yowe. Jose akaniziba mdomo na wala kuniruhusu hata kidogo. Aliendelea kufanya huku nikiwa nahisi maumivu makali sana Ikulu. Jose, unaniumiza. Vumilia mara ya kwanza inauma. Jose, basi inatosha. Bado namalizia. Jose, inauma jamani, inauma, naumia. Kelele zangu za chura wala hazikumzuia tembo kunywa maji. Mwanaume ili asikie sauti yako ni mpaka pale atakapodondosha mbegu zake. Yaani hapo ndio mnaweza kusikilizana. Licha ya kulia kwa uchungu wa maumivu niliyokuwa nayasikia, Jose wala hakujali. Aliendelea kunikula mpaka nikaanza kumuona anafumba macho huku anatoa miguno fulani ya kiume. Nilishangaa, nikajua kumbe na wanaume wanawesekaga kwenye utamu. Basi kijana kavunja dafu lake na kunimwagia ndani kabisa. Kisha taratibu akatua kifuani kwangu. Nikamsukuma akaangukia pembeni huko. Muda huo najiliza, shuka likiwa limetapakaa damu tu yani. Nikiangalia sehemu zangu za siri zilivyovurugwa. Ogopa kutolewa bikra na limtu lina mashine kubwa kama limebeba ya ukoo mzima. Pole baby, usinishike mimi. Pole mpenzi, sasa unyamaze lakini niache na sikupendi. Jose aliniacha akatoka zake nje. Huku akarudi na ndoo na beseni. Akanipa nijisafishe. Basi maumivu niliyokuwa nayasikia, nyie bikra inauma sana jamani. Pole, hapo sasa umekuwa mkubwa. Nitie boda niende nyumbani. Poa, ngoja nimuite mshikaji. Boda alikuja muda huo, hata kutembea siwezi. Yaani nimepanda boda huku nateseka, nikikaa kiupande. Nikasema sirudi tena kwa Jose na naachana naye mimi. Nilifika nyumbani, bahati nzuri nikakuta mama ameenda msibani. Basi hapo nikaoga kwa kujilazimisha. Kisha nikaanza kufanya kazi za nyumbani haraka haraka. Huku najilazimisha maana mama asigundue nimefanya mapenzi na bikra sina tena. Ilikuwa siku ngumu sana kwangu, ila nilijitahidi. Nilipomaliza nikajifungia chumbani kwangu. Siku hiyo hata tamthilia sikuangalia kabisa yani. Ilipita wiki nimemnunia Jose. Sikumpigia wala kumtumia message. Alafu sasa na yeye alivyo kiburi wala kunitafuta. Yaani nilikuwa na mawazo hapo. Nawaza ina maana kwa hiyo amenitoa bikra ameniacha. Kuna muda nikawa natamani sana nimcheki, nimuulize hatima ya mahusiano yetu, lakini sikufanya hivyo na mimi nilikaza. Wiki ya pili naenda kuisha, ndio mpuuzi ananitafuta. Kiukweli nilipoona kameseji kake moyo ulidunda, nikajikuta nimepata amani ya moyo. Nimekumiss baby. I hope hasira zako zimeisha sasa eh? Niache Jose, wewe si ulikaa kimya, kaa hivyo hivyo.
Amna bwana mpenzi wangu, mi nilikuacha hasira zipungue. Nilichapa maneno mazuri hapo. Basi kama unavyojua tena sisi wanawake ni wadhaifu. Nikajikuta nafungua moyo. Tukaanza kuchati na kupetiana kama kawaida. Tulichati kama siku mbili tu. Ya tatu Jose akaomba tena mchezo. Mimi muda huo nawaza yale maumivu itakuwaje? Akawa ananipoza eti haumii. Inauma siku ya kwanza tu. Jose wewe. Kweli baby haiumi. Sasa ingekuwa inauma kila siku ingekuwaje? Sikuamini Jose. Nikamtext shoga yangu ambaye namjua ni konki na mapenzi ndio mambo yake yani. Asharuka sana ukuta yule kwenda kuchapa bakora tukiwa shule. Ashura, eti ukiseksi ukatolewa bikra, ukirudia inauma tena. Washa kufilimba mbwa wewe. Ahaha. Si ujibu, si unijibu, sasa ndo nini?